Huyu mwamba ana mke na watoto wawili kama hivi unavyomuona. Maisha ni magumu sana, yuko mtaani anajitafuta, anaishi chumba kimoja pamoja na watoto wake na ni watoto wa kike. Wakati mwingine hata kulala inakuwa ni changamoto kwa sababu godoro ni moja, na atapigaje show sasa na ana watoto wakubwa kabisa, wameshafikia hatua ya maziwa yamewachomoka. Mwamba anashindwa kukomaa kabisa hapa nyumbani, inabidi atoke aende akapambane kama mwanaume, ahakikishe majukumu yake anayatimiza kama mwanaume, na ikiwezekana anawabadilishia kabisa hata maisha hii familia. Mwamba wakati mwingine akienda kutafuta huko anakoenda kutafuta, mchizi kuna muda anakaa hata miaka miwili, mwaka mzima hajarudi nyumbani. Sasa unajua mwamba akienda kutafuta anaenda wapi? Kumbe huyu mwamba bwana ni muuni, ana maisha mengine makubwa kuliko haya tunayoyaona. Ametelekeza familia uswahilini, maisha mabovu, alafu amechukua mwanamke mwingine, amemjengea bonge ya mjengo, kanunua ndinga, anaishi maisha makubwa, anakula kifahari. Wakati kule uswahilini watoto wake wanalazimika waende wakauze maji ili waweze kutoboa. Kumekucha asubuhi, mwamba anatoka zake kazini jioni, ile aje nyumbani anashangaa mke wake alomtelekeza uswahilini yuko ndani kwake kwenye nyumba ya kishua, amekuja kuomba kazi awe mfanyakazi wa humu ndani ili mradi imsaidie aweze kulisha watoto wake. Mwamba alishtuka kinoma, mwanamke naye alishtuka sana kumuona mumewe pale, na utambulisho ukapita haraka haraka kwa huyu bosi anayeombwa kazi kuwa oh, mume wangu karibu, umetoka kazini. Ikabidi huyu mke ambaye yeye ametelekezwa na watoto awe mpole kwa sababu anachokitaka anataka kazi, ila pia akataka ajue kumbe mume wangu ana mke mwingine na ni bilionea, mimi sijui. Mwanamke akafosi akaipata kazi na akaomba nafasi alete na watoto wake ndani ya hii nyumba kwa sababu huko mtaani ameshindwa kulipa kodi. Huyu mwanamke alompa ajira huyu dada ya kufanya kazi za ndani, si akamruhusu alete na watoto wake. Sasa watoto si wanajua huyu ndo babao, unajua wataishije humu ndani na ngoma itakuwaje, na watoto wengine ni wadogo. Kuambia kuwa huyu sio baba yako ni ngumu. Tukutane kwenye huo hapa mzigo, alafu ndo utajua ujui. Unatelekeza wenzako huko wanateseka, wewe unajifanya kama unatafuta mwanamke mwingine. Ulitumwa ya kulupue majukumu. Ukihisi hauhitaji kuwa na majukumu, mzee usizae, kausha. Ukifika wakati ambao unaona unaweza kubeba majukumu, hebu pambana nalo. Sasa hii hapa inaitwa Movie Bank One. Hizi burudani nafanya kwa ajili yako wewe mwanafamilia. Mimi napambana nilete kazi kali. Ikishafika kwenye simu yako, kazi yako wewe ni kusubscribe, kuturn on notification bell ili unakuwa wa kwanza kabisa nikidondosha mawe. Movie Bank, Movie Time TZ, hizi zote ni chaneli zetu. So ukiangalia huku unaenda pia na kule ili uweze kutizama hizi burudani. Sasa twende mwanzo wa history yetu alafu ujue walianzia wapi na watamalizia wapi. Mbona huyu baba ana hatari kiasi hiki? Mwanzo wetu huu hapa. Maisha ni magumu sana huku Uswazi. Mama pamoja na watoto wake inabidi waingie rodi waanze kufosi kutafuta pesa ya kula. Wanauza maji barabarani. Sasa bahati mbaya dogo akawa anakimbia kimbia kina wenge kweli, chikitoto kinaitwa Kikamila, kikataka kugongwa na bajaji. Mama alitupa maji akakimbia akaenda akamkumbatia mwanae, alumanusula tu, yani kaponea chupu chupu. Huyu sasa hivi angelikuwa anakimbizana kwenda hospitali. Mama alimkumbatia mwanae na akamwomba Mwenyezi Mungu sana kwa kumwepusha huyu mtoto kutoka kwenye hili balaa ambalo lilikuwa linaenda kukutana naye. Sasa kwa nini hawa mpaka wanafanya hizi kazi ngumu kwa kiasi hiki? Ni maisha yamekuwa ni magumu, inabidi waingie kati wajipambanie, maana bila kujipambania unaweza ukafa tu asubuhi na mapema kabla ya kuja kucha. Sasa wamerudi nyumbani. Leo mama anawaambia watoto wake hatoshirikiana nao kwenda kuforce road kwa sababu kilichotokea jana huenda kingelikuwa kibaya zaidi kama ingekuwa vile ambavyo ilikuwa inaenda kuwa. Kwa hiyo ni vyema huyu dada mtu abaki nyumbani amwangalie mdogo wake kuliko kwenda kuzurura na mtoto kule, inaweza ikaja kuwa baraa. Watoto wakataka kumwambia mama, unajua mama, tukienda tunapambana wote kwa pamoja, tunapata kitu ambacho kinaweza kusaidia, tunakula vizuri, hata tunalipa kodi bila mapepe mengi. Mama akasema hapana, haitawezekana. Sasa ngoja nikwambie kitu kuhusu hii familia. Huyu mama na hawa watoto wake wawili, huyu mama na mumewe. Mumewe ameondoka kwenda kutafuta kazi. Sasa mwamba akiondokaga huwa anakaa muda mrefu sana hajarudi nyumbani. So kwa kuwa naye pia anakuwa anakaa pesa hatumi, inabidi tu watoke waende wakafosi, maana kumsubiri baba mpaka arudi amekaa mwaka mzima, anaweza akafa na njaa na watoto ndani, inaweza ikaja kuwa baraa. Familia nyingi sana za Afrika tunaishi au maisha, unakuta baba anaondoka anaenda huko Kongo, anaendesha malori, anakaa miezi 6 hajarudi kutoka Kongo. Mama budget ulioachiwa imeisha, unapiga simu baba hapatikani. Kwa inakuwa tough fulani tu, inabidi na wewe ujichanganye ili mradi akija kukute tayari wewe ulikuwa unaendelea na majukumu, maana majukumu ni kusaidiana. Kumekucha, mama anapokea simu.
Anaambiwa ajiandae, kesho mumewe anarudi. Mama akamuita mwanae na akamwambia babako kesho anarudi. Haka kabinti kalikuwa kanafurahia sana ujio wa babake, maana kanajua baba akija ni lazima alete zawadi moja mbili tatu. Kwa hiyo kalikuwa kanafurahia sana, maana tayari kameshajua baba anakuja. Sasa upande wa pili wa maisha mengine, kuna mwamba tunamuona anapanda kitandani na anazungumza na mkewe. Anamwambia, mke wangu, kiukweli najua anachotaka kukwambia kitakushtua sana na hautakipenda. Kesho inabidi nisafiri. Ofisi imeniambia leo, huwezi amini mpaka nimepagawa. Mwanamke anasema mbona ghafla? Anasema ndo hivyo, ndo masuala ya kibiashara, lazima niondoke na hakuna namna yoyote naweza nikaikazia ofisi nisiondoke. Mwanamke alitaka kumind, lakini mchizi akasema sitokaa sana, naenda kukaa siku moja tu alafu nitarudi mke wangu, tuungane kwa pamoja. Japo mwanamke alikuwa atakitaki, lakini ndo majukumu ya kazi, inabidi mwanaume asepe. Na kukakucha asubuhi, mambo sio mengi kabisa, baba begi ameshalibeba mkononi anaondoka. Mwanamke akamwaga mumewe, mwanaume huyo akala kibati anaondoka. Anaelekea wapi? Anaelekea huko alikosema, anaelekea kunako biashara zake. Lakini huyu mwamba alipomwaga mkewe anaenda siku anakoelekea, alimwambia kuwa anaondoka nje ya nchi, lakini tunamuona ameingia Uswazi na hapa amekuja amelipaki gari lake, yuko Uswahilini kabisa, ametoka kule Ushuani alipokuwa. Mwamba akafungua kunako buti ya gari yake, akatoa nguo mbaya mbaya zilizochakaa chakaa, akavua nguo nzuri, akavaa zile mbaya mbaya zilizochakaa, alafu akaloki gari, akachukua na kibegi akaondoka. Anaelekea wapi? Mwamba akaingia mpaka mtaani na akaja kunako hii nyumba. Wale watoto tuliowaona wameambiwa leo babao anarudi, ndo wanakuja kumpokea, na mtoto anafurahi sana kumuona babake, anapewa biskuti kama zawadi. Baba amerudi kutoka kazini baada ya mwaka mzima hayuko hapa nyumbani. Mtoto alikuwa anamwambia stori nyingi ya vitu vingi vilivyotokea kipindi baba akiwa hayupo nyumbani. Baba akaingia kwa bashasha kweli hapa ndani. Mwanamke naye alifurahi sana mumewe amerudi, akamtengea chakula wapate walau chakula. Wanaishi kwenye kachumba kamoja tu na kagodoro ni kamoja tu na watoto wa kike wawili humu ndani. Sasa Ada huyu hapa ndo mtoto mkubwa wa mshikaji. Alivyofika akamwangalia babake ni kama ana mind, hajamsalimia wala nini. Kamtizama alafu kasogea, alikuwa anatafuta nguo abadilishe. Mamake akamwambia, wewe simsalimie babako. Binti kama amuone, yani kama hajamuona kabisa. Simuone babako amekuja hapo, simsalimie. Binti akasema shikamoo. Hana habari, anaendelea kama vile si babake. Baba akaitika marahaba, ujambo binti yangu? Sijambo. Kaitikia kwa tumbo hiyo. Binti hajataka kuongea ongea sana. Mama anamwambia, lakini sasa mama, kwani nini si nimemuona bwana, kwa unataka mimi nifanye kitu gani? Binti akamwambia, dada, ona baba ameniletea biskuti nayoipenda, hongera yako. Hana habari, yani hana time. Sasa kwa nini ana mind babake? Mimi sijui kwa nini ana mind, la tuendelee na story utajua kwa nini Ada ana mind sana babake. Ikafika wakati wa kula chakula, wanakula kwenye kihotpot kimoja tu. Binti akaanza kumwambia babake, oho, sasa ni bora umekuja ili nikwambie, kipindi chochote ulichokuwa umekimbia mwaka mzima huko hapa, tunadaiwa ada. Ada ya muhula uliopita na muhula huu tunaoenda kuingia sasa hivi hatujalipa ada. Na kama unavyojua hata ripoti hatujapewa, kwa hiyo hatujui matokeo yetu tumeweza kuscore kwa kiasi gani. Na pia nilikuwa nataka pia nikukumbushe, maana muda si mrefu tena utakimbia hapa. Kabla hujayeyuka ujue, ukiyeyuka sisi hapa hatutoenda shule, maana hata hiki chakula unachokula tunalazimika twende lodi tukauze maji ili ndo turudi wewe uone huu msosi unaoula hapa. Mtoto alimpa babake makavu live, alafu akasema kiukweli hata sijisikii kuendelea kula. Nakula kitu gani? Mtu mwenyewe huyu nakaa nakula kwa huyu ambaye mimi napambana ile nile, afu eti mnakaa mnasema baba baba ana msaada gani huyu? Binti akaondoka. Huyu mdogo akamuuliza babake, baba, kwani vipi utasepa tena muda si mrefu? Mama kaambia hamna bwana, babako asepi, unajua babako huwa anaenda kuwatafutia. Mama anajaribu kumfanya huyu mdogo asiwe na wenge kama la dada yake. Sasa kwa nini dada anakuwa na mind babake mimi sijui. Ikafika muda baba akamwambia binti yake, najua una hasira sana na huende kawa unanikasirikia sana, ila huko nilikokuwa nahangaika babako nilikukumbuka sana mwanangu, na nilikuchukulia zawadi hii hapa, nimekununulia saa ni nzuri, inaweza ikakusaidia sana hata ukiwa unaenda shule kujua nyakati. Binti akaitoa saa Akaitizama, alafu akamwambia, hebu ngoja nikuulize swali. Baba angu kabisa, umeacha mke na watoto, umeondoka mwaka mzima. Leo unarudi umenunulia hiki kisaa. Kwa mwaka mzima ulokaa huko, ulichokuwa unawaza, ulikuwa unawaza uniletee hiki kisaa tu mwaka mzima. Alafu upo hapa unajigamba baba baba. Kwa hiki ndo unaona umefanya kitu cha maana sana. Mzee anasema, lakini nimekuletea zawadi, nilikuwa na unanifikiria kitu gani? Hii, hebu chukua takataka yako. Akamrudishia hicho kisaa chake, alafu akaondoka akamwacha. Mkewe anaingia ndani, anamkuta mumewe ameishika hiyo zawadi. Sasa mwanamke anajua kabisa kuwa Ada na baba yake, ana mind sana baba yake kwa sababu mzee amekuwa akiondoka muda mrefu alafu hana msaada. Wanateseka sana ili waishi. Ada anaona sio kweli, hakuna mwanaume ambaye anaweza akawa anahangaika mwaka mzima alafu kutunza familia hawezi, alafu akija kwake anakaa siku mbili akiondoka miaka miwili. Haiwezekani kuwa hivyo. So ana mind kinoma. Mama akajaribu amtulize tulize mmewe kwa sababu mwanaume naye anajua anajisikia vibaya inavyotokea kama hivi, unamletea kitu mwanao na mtoto hataki kupokea, alafu anakuambia maneno mazito anaokuchoma ndani ya moyo. Mama inabidi aimbe na mumewe ili mwanaume asijisikie vibaya. Mwanaume analia, ni kama anafuta machozi kuwa anapambana sana kwa ajili ya watoto. Mimi na struggle, wakati mwingine huko mimi nalala nje sili, naishi ili mradi tu nipo, ili mradi nipambane niwasaidie hawa watoto, lakini hawezi kuelewa. Mwanamke anasema naelewa mume wangu kwa sababu hata sisi tunapambana sana ili tuweze kuendesha maisha yaweze kusonga. Sio mbaya, siwezi kuendelea kukaa hapa, dharau ndo kama hizi unazoona, mtoto ananiongelea hivi, nakaa hapa chumba kimoja siwezi. So ni lazima nijiandae niondoke. Mwanamke anasema naamini wakati huu ukiondoka Mungu atakutizama, Mungu atakuona, dua zetu ziko pamoja na wewe, Mungu atakufungulia njia. Ikiwa kama mikono ya wengine imebarikiwa na inaweza ikaleta furaha ndani ya familia, naamini Mungu ataubariki mkono wako pia, utaleta furaha ndani ya familia. Lakini tukumbuke huyu mwanaume tumemwona anamuaga mkewe ushuani kuwa anaenda safari ya kikazi. Muda huu ni usiku, mwamba akajiiba mpaka pembezoni mwa ukuta, akaanza kumpigia simu yule mkewe aliomuacha kule kuwa baby, unajua huku mimi niko sawa, sijui wewe unaendeleaje huko. Ha, mimi si jambo jamani, nimekumisi sana mke wangu, nimeona nisilale bila kukujulia hali. Siku ilikuwa tough sana, nilikuwa busy sana, lakini pamoja na ubize wote ni lazima nitenge muda wa kukukumbuka. Sasa sikia mke wangu, mimi nataka nikapumzike kwa sababu kesho heka heka ni nyingi sana, ila pia kesho nitarudi nyumbani. Mwanamke poa poa, usiku mwema mume wangu. Ikakatwa simu, mwamba ikabidi arudi ndani. Wanaishi chumba kimoja, katoto kamelala chini, Ada atalala wapi? Huwa analala kitandani na mama yake. Baba akarudi, inabidi alale na mkewe. Kwa mtoto amekaa kwenye kiti anasikilizia. Hivi ndo vitu vinavyomtia maumivu binti, na ana mind kinoma, na anaona babake ni mzembe, hana msaada hata kidogo. Sasa mzee alivyorudi hapa anamkuta binti amekaa. Binti akamwambia baba yake, naona unaniangalia sasa, ehe, umeniandalia sehemu gani ya mimi kulala kama mtoto wako? Wewe umelala kitandani na mkeo, mimi ni wapi uliponiandalia nilale? Baba anamtizama mwanae, cha kumjibu anakosa, na ukweli ndo huo, baba hajamwandalia kabisa mtoto wake sehemu ya kulala, na yeye ameenda amejitupa pale mtoto anapolalaga, ndo amelala hapo. Asubuhi kumekucha, mambo ni mengi, muda ni mchache. Baba tena anaondoka, anaenda kutafuta kama kawaida, anaiaga familia yake. Katoto kadogo kanasema baba, Mungu akutangulie. Sawa, lakini Ada hataki kusapoti kabisa huo upumbavu. Mama anamshukuru sana mumewe kwa hii pesa alompa, itasaidia kulipa ada ili watoto waendelee na shule. Tena mama anamuuliza mumewe, mbona umenipa pesa nyingi sana, vipi wewe umebakia hata na pesa ya kula huko? Mwanaume anasema sijabakiwa na chochote, swala la mimi kula Mungu atanisaidia, nitakula tu. Nimejitoa kupambana kwa ajili ya familia yangu, mimi nikikosa nyie mkapata, ndo furaha ya moyo wangu, acha niende mwanaume nikapambane. Yaani ukimsikia anaongea unaona kweli mwanaume huyu hapa anaenda kuipambania familia yake, kumbe ameficha roho mbaya sana ndani ya nafsi yake, na hiki kitu Ada ni kama anakihisi, lakini hajui ni nini kinachoendelea. Lakini pembeni hapa kuna bajaji imepaki hapa, hii bajaji ya njano imepaki muda mrefu sana. Tuendelee na story alafu utaelewa hii bajaji iliyopaki hapa inafanya kitu gani. Mbele ya story ndo utaelewa. Mwamba ameondoka, binti anamwambia mamake, unaona kama kawaida ameshaondoka huyo, amekimbia, amesepa, hatutamuona tena baada ya miaka miwili kama ilivyokuwa kawaida yake. Baba ameshamalizana na kule maisha mabovu, amerudi huku ushuani, yupo kitandani, mwanamke anaingia ndani, mume wake yuko hapa. Baby wow, jamani mke wangu. Mwanamke anamuuliza vipi mume wangu, umerudi? Ndio nimerudi. Nilitaka nikusurprise. Wow, mambo yameendaje huko? Mambo yalikuwa ni safi, kila kitu kimeenda kama namna ambavyo ilikuwa kimepangwa na mume hoteli, nimesharudi. Sasa hapa tuko pamoja miaka miwili, sitosafiri tena na nimewambia wanikome kabisa.
Mwamba akarudi akalala, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kula ametelekeza familia inapambana, wanaishi maisha mabovu kinoma noma, maisha ya kuhangaika, kilio, machozi na kusaga meno, lakini mwamba yuko huku anakula bata na mtoto mbichi kabisa. Sasa kumekucha, mwamba anatoka kazini ili anarudi nyumbani, anashangaa mkewe, huyu mkewe wa kula anaitwa Flora. Flora yuko hapa amefuata nini? Sasa huyu mkewe wa hapa alivyomuona haraka haraka akamkaribisha, mume wangu, karibu, umetoka kazini. Flora alivyoona akatambulishwa kama mumewe, ikabidi atulie, maana hata yeye anamjua ni mumewe. Flora akawa mpole, mwanamke akamtambulisha Flora, huyu ni mume wangu, ila pia mume wangu. Huyu binti anaitwa Flora, amekuja hapa anahitaji kazi, ndo agent ameniletea kwa ajili ya kutusaidia kazi za ndani, kama namna ambavyo tulikuwa tunatafuta mdada kwa ajili ya kazi za ndani. Flora naye akasema ndiyo bosi, nashukuru sana kuwafahamu, habari yako bosi? Bosi sawa sawa, sawa, hakuna shida, sawa sawa bosi, nashukuru sana kwa kunipokea. Nashukuru sana bosi. Mwamba anashindwa kuongea, anajing'ata, akaondoka mpaka chumbani. Sasa muda huu mwamba akapata wasaa wa kuzungumza na Flora. Anamwambia Flora, umekuja kufanya nini hapo? Mwanamke anamwambia hebu ngoja kwanza, ni wewe umebadilisha mpaka jina, huku unaitwa jina jingine kabisa kama sio wewe. Hivi ni kweli kuwa kwa miaka yote ambayo umekuwa ukikimbia nyumbani, kumbe unaishi maisha makubwa kiasi hiki? Umeniacha mimi na watoto tunateseka. Hivi ulishawahi kufikiria watoto wako wanateseka kiasi gani ili walau tonge tu la kwenda mdomoni lipatikane? Uko hapa unakula bata, ni tajiri mkubwa, unatembea na magari, una mke mwingine, kweli una roho gani? Mwamba anambembeleza, anamwambia nipe nafasi tuzungumze. Hii kazi hautakiwi kuifanya kabisa. Mimi niko radhi kukupa pesa yoyote ili uondoke, nitakuja tuongee huko tuyaweke sawa. Mwanamke anasema nije tuongee kitu gani? Kwa unataka nisiongee? Mwanamke alianza kupiga kelele, mwanaume akamuomba msamaha, alimuomba msamaha. Mwanamke akamwambia sikiza, ukitaka kila kitu kiwe sawa, ni bora uniruhusu nifanye hii kazi. Ukitaka kuizuia hii kazi nisiipate, mzee, ninakuchoma asubuhi na mapema. Mimi niko hapa kupambania kula ya wanangu, siko hapa kupambania mapenzi, napambania kula ya wanangu. Nikikosa hii kazi ni wapi mimi nitapata pesa ya kuwalisha wanangu? Biashara za kuzunguka nauza maji naona kama sasa hivi hazilipi, ni kipindi cha mvua, nani anayenunua maji? Ngoma hii ni ngumu. Baba akaona sasa hii ngoma imekuwa ni ngumu, sio poa hata kidogo. Ikabidi aje kuzungumza na mkewe. Akamwambia kiukweli, huu mwanamke uliomleta hapa ili umwajili mimi sijampenda na sidhani kama anapaswa kuendelea kubaki kuwa hapa. Huyo mtu bwana hatufai, tunahitaji mwanamke ambaye hana majukumu. Mwanamke anasema no, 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 mimi nimetaka kumsaidia kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, historia yake imenigusa sana. Ametelekezewa watoto wawili, ana watoto wawili na mwanaume amemkimbia, so napaswa kumsaidia ili awasaidie watoto wake. Siwezi kuacha kumwajili huyu mwanamke. Huyu anasema unachukuaje mwanamke ana watoto wawili? Hebu angalia huo mzigo wa watoto wawili, unaongeza tena, uoni kama unaongeza mzigo? Akasema hapana, mimi ni lazima nimsaidie. Yani mwanamke akachomoa, ni lazima atamwajili tu yule mwanamke. Ikabidi mwamba usiku kwa usiku aondoke arudi kwa mkewe yule wa kule mtaani, akazungumze naye, amuombe ikiwezekana aikatae hii kazi asije kuifanya, maana anajua ni lazima moto utawaka. Mwamba anavyorudi nyumbani, Ada ndo amepata sasa nafasi ya kuongea, na vile ambavyo huwa na mind leo ndo ilikuwa noma kinoma noma. Hivi umepata wapi ujasiri wa kuja hapa? Umekuja hapa kama nani? Hebu tuambie, umekuja hapa kama nani? Au unataka kitu gani? Kweli wewe ndio mwanaume ndo baba? Hivi mama, unajua huyu mtu nishakwambia mara nyingi sana, ila wewe ulikuwa unamwamini kabisa. Umerudisha miguu yako mpaka hapa nyumbani baada ya kuwa unatuacha unaenda kula bata na mwanamke mwingine, leo umejirudi hapa. Mwanamke anasema sikutegemea, miaka yangu 15 niliyokaa na wewe, umeniona miaka 20 mpaka leo umenichakaza hapa, nimekuzalia watoto napambana, kumbe una ndoa nyingine, umeoa mwanamke mwingine. Sasa kwa nini hata usingetupa na sisi maisha bora basi ukaoa na mwanamke mwingine wote tukawa sawa, lakini umetuacha sisi ambao watoto wako walistahili kupata maisha bora, umewacha wanateseka, wanaishi maisha magumu, umeenda kuchukua mwanamke mwingine ndio umempa maisha bora. Mwamba anaomba msamaha, asamehewe, anatamani awape pesa ili wasikubali kabisa kuichukua ile kazi. Binti amekuwa ni mbogo, hawezi kumwambia kitu chochote maana amekuwa ni mkali. Mwamba ameshindwa kupoza moto. Kumekucha asubuhi, Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii familia imekuja hapa ndani maana binti aliomba mpaka hifadhi ya watoto wake, maana huko mtaani kulipa kodi hawezi, akaruhusiwa aje na watoto wake. Sasa watoto wameshaingizwa humu ndani. Ada anajua kinachoendelea, lakini haka kadogo hakajui kinachoendelea, wala hakajui kama humu ndani baba yupo na hajulikani kwa jina la baba yao, ni mume wa mtu mwingine. Wamefika, wamekaribishwa, wameonyeshwa kila mtu kwa nafasi yake, atalala wapi, watakaa wapi. Wamefurahia na mwanamke alifurahi sana na akamshukuru sana huyu bidada kwa kumsaidia, maana alikuwa anateseka sana na wanaye. Hapa kidogo hata watoto watapumua, maana watapata hata hewa ya AC kidogo, watapungua kupigwa na jua huko mtaani, wakiuza maji wanalandalanda tu, wanaombaomba ili wapate tonge waweze kula. Baba amechanganyikiwa humu ndani, maana yuko chumbani ila anajua huko sitting room familia yangu imeishaingia. Sasa inakuwaje? Hii ngoma itaendeshwaje humu ndani? Mwamba anachanganyikiwa, akili haiko sawa. Mwanamke anakuja huko chumbani, vipi mume wangu? Amna mke wangu busu. Yani mwamba ana wenge, ni ameshapagawa, hajui anafanya kitu gani. Sasa haka katoto kanaruka luka humu ndani, mara kakutana na huyu baba. Hii baba, baba. Hebu koma. Nani babako? Wewe umechanganyikiwa nini? Umeambiwa nani babako? Mimi babako. Ulishawahi kuniona mimi? Kamkataa mwanae kweupe, macho makavu kabisa, kamtolea mineno mtoto na akamwambia ukome, usije kuniita tena babako. Ada anamwangalia, anamtolea macho, ni baba anamkataa mwanae. Yaani kabisa we mzee kumbe ndo maana we mzee huwa sikukubali. Dogo anarudi anamwambia dada yake, vipi? Kwani ikoje? Mbona mzee ananikataa? Au ni tumekosea kitu gani? Kwani maana huyu sio baba yetu? Ada anashindwa cha kumjibu mdogo wake, anachoka kinoma. Mwamba ikabidi aje kuongea na huyu mwanamke, anamwambia kwa nini unataka kunifanyia hivi? Kwa nini hivi? Nilikwambia nikupe pesa yoyote ili mradi ubaki kule usije humu. Angalia watoto wanaanza kunikimbilia, wananiita baba. Mwanamke anasema kwa ulitegemea sisi tufanye kitu gani? Ulitegemea sisi tuendelee kubaki mtaani, tuendelee kuteseka, wao wanakula raha. Na mimi nimewaleta wanangu hapa walau wale vizuri, walau waenjoy hata ladha ya maisha, kwa sababu kule tunateseka sana. Kwa mimi niko hapa kupambana kwa ajili ya wanangu. Naomba uniache tu mimi nipambanie tu wanangu. Mimi sitaki kabisa hizi mambo zako. Mwanaume anasema niko tayari nikupe hela uondoke, hayo maisha ukayaishi na watoto wako huko, mimi nitakuja tuongee huko huko. Mwanamke akasema we baba nisamee, mimi sitakubali, hii ni ngumu sana. Ada akaingia hapa, baba ikabidi aondoke. Mama na watoto wanakumbatiana, hali ni ngumu kinoma noma. Muda huu mwamba amekaa pamoja na mkewe, binti anakuja anawaambia chakula kiko tayari mabosi zangu, vipi? Nitenge mezani au ni vipi? Mama mwenye nyumba anasema tenga mezani kwa ajili ya wote kama familia, tupate chakula kwa pamoja. Mwanaume anasema hapana, inawezekanaje bwana, hao wale sehemu yoyote, hata chumbani huko wakale sehemu yoyote, sebleni huko, kwa lazima tule nao. Mwanamke anasema ndio, kwani kuna shida gani kama tutakula nao? Kuna tatizo? Sisi sasa hivi sisi ni familia moja, tule pamoja. Katoto kametoka huko spidi, baba kamemkumbatia baba yake. Ni kweli ni baba yake huyu, haelewi chochote kinachoendelea. Mwamba akajifanya anachekacheka. Haya bwana, watoto wadogo bwana, unajua katoto kameniona kama baba yake. Da bwana, watoto hawa. Mwanamke hajaelewa chochote kinachoendelea, na yeye akaona ni mtoto labda kamfananisha na baba yake au kammisi baba yake, potelea pote. Watoto wako chumbani, inabidi Ada aulizwe maswali magumu. Eti dada, ina maana yule sio baba, mimi ndo nayemchanganya au nini kinachoendelea? Ada ikabidi amwambie mdogo wake kuwa yule unayemuona mwamba amefanana tu na baba yetu, lakini sio baba yetu. Baba yetu sisi unajua alivyoondoka siku ile kwenda kutafuta kazi zake huko, sijui alipatwa na matatizo gani, hatakuja kurudi tena. Ni kama amefia huko na mwili wake kuupata imeshindikana. Kwa huyu mwamba acha kumshobokea, acha kuwa unamfatafata unamuita baba, huyu sio baba yetu, huyu ni mume wa huyu mwanamke, usije kuleta matatizo humu ndani. Unaona tunavyoishi vizuri, ukileta matatizo unajua tutafukuzwa. Hey, ni bora tu utulie, usilete mapepe na baba za watu. Sasa mtoto akaanza kuhisi anachoambiwa na dada yake ni kweli. Sasa ikabidi apunguze namna ya kumuona huyu baba kama baba yake. Ada anakutana na baba yake hapa, anamwambia kwa hiyo oho, hivi ndivyo unavyotukataa kabisa, unamkataa mtoto wako mbele yangu, unamkataa mtoto wako kipenzi. Ni kweli hivi ule mtoto anavyokupenda vile kweli? Bora hata ungenikataa mimi, kwa sababu mimi labda ni mjeuri mjeuri. Kale katoto umekakataa mbele ya macho yangu. Hivi ndivyo baba? Hivi wewe ni baba wa aina gani? Ada alimwashia moto baba yake, na hivi ambavyo huwa hawaelewani. Baba akaona mambo yanakuwa ni mengi, ikabidi aje kuzungumza na huyu mwanamke, ikiwezekana ampe ofa ya pesa huyu mwanamke aondoke na hawa watoto. Mwanamke akasema sawa, nahitaji nipewe milioni 10, nikipewa milioni 10 naweza nikasepa. Mwamba aliona kama milioni 10 ni nyingi, lakini akaona sio kesi, nakupa. Akamwekea huyu mwanamke milioni 10 kwenye akaunti, akamwambia mwanamke asepe.
Mwanamke akasema sawa, nitasepa. Akiwa amelala usiku, mwanamke kaja mpaka chumbani kwake alikolala na mkewe. Kaingia mpaka ndani akamwamsha mwanaume kuwa anautaka kama vipi na yeye si ni mkewe anautaka. Mwanamke ikabidi avutane na mumewe mpaka huko chini. Ni nini? Mwanamke anamwambia ulinipa milioni 10 lakini tumeshindwa kuondoka kwa sababu haitoshi. Tutalipa kodi bei gani? Tutaanza maisha vipi? Unajua kabisa tunaenda kuanza upya. Niongeze milioni 2. Ukiniongeza milioni 2 kesho asubuhi tunaondoka. Jamaa akataka kukataa kwa sababu basi nitaenda kumwamsha mkeo nimwambie. Ikabidi baba aende alete simu amwekee milioni 2. Ikawa milioni 12 ili mwanamke aondoke. Kumekucha asubuhi, Mwamba anamwambia mkewe, oh baby, leo nataka nikakuandalie chai fulani hivi ya nguvu nikuletee kitandani. Anajua asubuhi na mapema hawa waliondoka. Ile anafika hapa kwenye ngazi anamkuta Ada yuko bize anasafisha ngazi hapa. Yani Mwamba kwanza pozi likamuisha, ina maana nyie watu hamjaondoka. Mwanamke anasema hatujaondoka kwa sababu kuna hesabu zimeshindwa kuwa zina sawa. Dalali nimemwambia nitafutie nyumba, ameniambia nyumba ni milioni 10 kulipia mwaka mzima. Sasa unategemea mimi nitabaki na milioni 2 hao watoto nitawalisha nini? Kwa hatuwezi kuondoka, hii pesa ni ndogo. Ikafika muda wamekaa hapa sitting room wanaangalia TV. Wakiwa wanaangalia television hapa sitting room, Mwamba hana mzuka kabisa, anataka kwenda chumbani. Mke anamwambia, mume wangu unataka kwenda wapi bwana? Hebu tukaa hapa kwa pamoja kama familia, tuangalie movie kwa pamoja. Wewe unataka kutukimbia kitu gani? Kwa nini upendi kujumuika na wenzako? Tengeneza umoja bwana na familia. Wewe ndo baba, wewe ndo unatakiwa utuunganishe hapa, unakimbia kimbia nini? Mwamba akarudi akawa mpole. Mwanamke tena akasema, hey jamani, hebu ngojeni niwaambie. Kuna hii story niliyoiona huku mtandaoni imenipagawisha kweli. Eti kuna mwanaume alikuwa anamsaliti mkewe, amemwacha mkewe na watoto, ameenda kuchukua kimada anaishi nacho. Hivi unajua mwanaume mkewe amemfanya nini? He, mwanaume kwanza akashtuka akaona hiyo story sitaki kuisikia, naondoka. Huyu binti akauliza, hey, amemfanya nini? We mwanamke, siku mwanaume alivyorudi nyumbani kwake amechemsha maji ya moto sufuria zima, akiwa amelala akamwagia mwili mzima. Yani hivyo, hiyo ndio iliyokuwa dawa inayostahili wanaume wanaosaliti wake zao, wanawaacha na watoto, wanachukua wanawake wengine. Kweli kabisa, wanawake wanasapotiana. Mwanaume alishtuka kweli, akaona mimi jamaa vipi, kwa sababu hiyo story iliyosemwa hapo ni kama story yake. Alafu mama yake Ada akaanza kusema, mimi mwenyewe mwanaume wangu amenikimbia na hawa watoto, nateseka nao, najua huko aliko anakula raha na malaya. Sasa siku akija kurudi, yani hiyo style siku yake ikifika ya kutaka kummaliza, hiyo style uliyoiongea ndo style nitakayoitumia. Nitachemsha maji ya moto, nitamwagia, hatakuja kubaki hata na ngozi, itakaobaki ni ngozi nyeupe. Sidhani kama hata kichwa chake kitakuja kuota nywele hata siku moja. Mwanaume yuko hapo anasikiliza, anaona hivi ndivyo mnavyonipangia kuja kunifanya, hakika haitakuja kuwezekana. Ngoma imekuwa ni ngumu sana huyu mwanamke kutoka humu ndani. Kila siku anamwambia mumewe, niongeze milioni 2, niongeze milioni hii, niongeze milioni 2, niongeze milioni hii. Mwanamke anachuma kwa sababu anajua kupitia hicho kigezo ni lazima atapewa pesa. Mapenzi yameisha. Huyu mwanamke sasa hivi anaangalia kupata pesa ambayo itamsaidia yeye aweze kuishi na familia yake. Sasa humu ndani kuna muda wa kipishana. Ada mara anakuja anamkumbatia, baba nimekumisi babangu. Baba nakata wewe, usifanye hivyo. Kwani unanifanyia hivyo? Binti anasema, kwani wewe mimi sio babangu? Kwani mzee mimi na wewe tumekosana kitu gani? Au sisi watoto wako tumekukosea nini? Kwa nini hata hatuna uhuru na baba yetu? Yaani sisi kosa letu ni nini? Mwamba anasema tulieni sasa, kwa nini sasa unataka sisi tufanye vipi? Hebu tuambie wewe unachotaka sisi tufanyeje? Baba anawaambia inatakiwa muondoke, msiendelee kukaa hapa. Kwa tuondoke twende wapi? Sisi ni watoto wako. Hebu tuambie, tukiondoka hapa wewe unapotaka sisi tuondoke twende, tuambie unataka tuondoke twende wapi? Mambo ni mengi mpaka baba anachanganyikiwa. Akimwona Ada anaongea na huyo mkewe, anakuwa na wasiwasi, anajua huenda Ada anaweza akaumwaga hapa mchele, ikaje ikawa tatizo. Mwamba amefosi, amefosi sana. Leo mwanamke anamwambia ukitaka tuondoke tunahitaji utuongeze milioni 5. Mwamba milioni 5 hana, imelazimika aende akakope pesa awape. Wakakubaliana, akitoka kazini hata wakuta Mwamba anatoka kazini anakakuta kabinti kako hapa hakana habari. Anakauliza mamako yuko wapi? Anaambiwa mama yuko zake huko chumbani. Ehe, mama anatokea vipi? Mbona hamjaondoka? Anasema oh, unadhani kuondoka ni rahisi? Ni ngumu, tumetaka kuondoka lakini mambo yamekuwa ni mengi. Ile milioni 5 ulonipa haijatosha, inatakiwa tuongeze pesa nyingine hata milioni 2 ili mradi hiyo pesa itusaidie kwenye usafiri tukiwa tunahama.
Mwamba akaona sasa hata pesa nimemaliza, nimeshakopa mpaka benki nadaiwa, hawa watu kuondoka humu ndani imekuwa ni ngumu. Ada anampelekea moto, muda wote anapiga stori na mkewe, na stori anazoongea ni stori za baba yao. Baba yao namna alivyokuwa anawafanyia, namna anavyoondoka miaka miwili. Huyu mwamba anashtuka, anaona huyu binti anaweza akachoma, anamvuta pembeni, anamkanya kweli binti asije akaharibu. Binti ambaye unataka tufanyeje? Si umegoma kutupa pesa? Tupe pesa ambazo mama amekwambia tukupe ili sisi tuondoke. Hautaki kutoa hela, unataka sisi tufanye kitu gani? Na usipokaa makini nitalimwaga, unanijua vizuri, nitachoma. Mwamba atoi nafasi kabisa binti akazungumze na mkewe. Muda wote akimuona binti na mkewe anamkimbiza. Mwamba akamfuata mkewe akamwambia, hii ni mara ya mwisho, sina pesa nyingine ya kukupa, ni vyema ukaondoka kwa sababu nitakachokifanya huenda kinaweza kikaja kikawa kibaya zaidi. Mwanamke anamfuata Mwamba, nizagamue basi kama hutaki niondoke humu ndani, unajua kabisa mimi ni mkeo. Mwamba anachanganyikiwa sana, namna gani anaishi na hao wanawake humu ndani, hii siri ataificha kwa muda gani hata mkewe asije kushtuka kabisa. Mwamba alivyoona amefeli, amefikia hatua ya mwisho, kuwatoa hawa watu humu ndani imekuwa ngumu, ikabidi adondoke magoti kwa mkewe. Akamwambia, unajua wewe ni mke wangu, nilikuoa. Kiukweli hata kama nina ubaya basi kuna hata wema mmoja unaokumbuka. Tumia huo wema mmoja kunisaidia. Naomba uondoke na hawa watoto humu ndani. Mnanichanganya kiukweli, mnanivuruga. Naombeni muondoke, niko chini ya miguu yako. Sina tena pesa nyingine ya kukupa, lakini nakuomba, niko chini ya miguu yako mamangu. Naomba uchukue watoto muondoke humu ndani. Tutawasiliana huko mliko, nitawasapoti mkiwa huko huko, lakini msiendelee kubaki humu ndani. Nachanganyikiwa sana. Akili yangu haiko sawa, kichwa changu kinapata moto. Sijui hata ni nini nifanye na sijui ni wapi nianzie. Mwanamke anaelewa, mwanamke anasikia, ndo kwanza anataka azagamuliwe kama hana pesa ya kumpa. Mwamba anaenda mpaka kumkopa mkewe pesa ili mradi ampe huyu mwanamke pesa, inakuwa ni ngumu. Anarudi humu ndani, anakakuta aka katoto kameshika picha zake yeye pamoja na familia yake ya zamani. Anauliza, we, hii picha umetoa wapi? Anasema mbona zimejazwa chumbani kwako, ziko nyingi tu dada ameweka. Anaenda huko chumbani kwenda kuangalia picha zilivyowekwa, anakuta zimejazwa hapa kitandani, anazificha picha zote. Muda si mrefu mkewe anaingia ndani, inaonekana picha moja. Mwamba akaificha ficha. Mwanamke hajaelewa chochote. Mwamba amefika wakati amechoka, anamfuata Ada anamwambia amechoka, ni vyema waondoke, wasimfanyie hivi. Binti anasema hatutaondoka, twende tukateseke, baba yetu baki unakula raha. Kama ulituleta duniani basi ujue sisi ni mzigo wako, hatuwezi kuwa mzigo wa mtu mwingine mzee, na hauna namna yoyote ya kututoa. Kama unaweza tutoe kinguvu uone kama utatoboa. Mwamba amefika wakati amechoka na akamwambia mkewe, nimeshakubembeleza, nimeshakwambia utoke, umeshindwa. Vyovyote nitakavyofanya usije ukanilaumu, kwa sababu kuanzia sasa hivi nitakachokifanya huenda kitakuwa ni kibaya zaidi kama hautaondoka. Akampa na pesa ambayo mwanamke alikuwa anaitaka, milioni 5 nyingine, ili mradi atoke, akiamini akirudi leo kutoka kazini hatawakuta. Lakini Mwamba amerudi kutoka kazini, mwanamke yupo hajaondoka, stori anazompa zinaenda zinarudi, Mwamba kuzielewa inakuwa ni changamoto. Mwamba anakosa usingizi hata usiku, anashindwa kulala. Mwamba alichokifanya ikabidi atengeneze njama ya hawa watoto watekwe waondoke humu ndani, akiamini mkewe ataenda kuwatafuta hawa watoto. Akiondoka kwenda kuwatafuta ndio itakuwa baba Jeni bye bye. Haka katoto kanakuja hapo, baba anakamwambia hebu nenda nje hapo, nje ya geti kuna mama yako alikuwa anakuita hapo, anataka umpokee mizigo. Ili katoto katoke, mtekaji yuko nje ili aje awateke hawa watoto. Mtoto alivyotoka ghafla mtekaji anaingizwa hapa ndani na polisi. Kumbe alichokuwa anakifanya asijue, polisi walikuwa wapo karibu, njama yake ni kama ilijulikana. Sasa njama yake iligundulika vipi? Mwamba aliingizwa hapa ndani amedakwa na polisi, akasema jamani, mimi nilipewa kazi na huyu baba nikateke aka katoto nitokomee nako, nikisha tokomea nako nitalipwa pesa yangu, alafu ye mwenyewe atajua anafanyaje. Mimi sijui hata hawa watoto nilikuwa nawateka kwa ajili ya kuwafanyia nini. Ngoma inamwagwa mbele ya mama, anasikia kukumbe ulikuwa umefikia mpaka hatua ya kutaka uteke watoto wangu, si ndio? Mwanamke akafyatuka akasema, si watoto wangu tu, yani unataka umteke watoto wetu, mtoto wako mwenyewe, damu yako unataka umteke kwa sababu ya mwanamke, si ndio? Huyu mwanamke anashtuka kwa sababu ya mwanamke, mtoto wake vipi? Mama akasema, nisamee sana bosi wangu, nilikaa kwa muda mrefu nimeficha. Huyu ndo mume wangu mimi na hawa ndo watoto wake na mimi ndo mkewe, wewe ni mke mwenzangu, sisi ndo tulikuwa tumetelekezwa kule mtaani. Hey!
Mama akaona toba, we mwanaume kwa kumbe ulikuwa ukinisaliti. Hadi akasema bwana ndio hivyo mama, tusamee mama, we pia umekuwa mtu mwema sana kwetu. Huu mimi ni baba yangu, na zile stori zote nilizokuwa nakwambia kuhusu baba yetu ndo huyu baba mwenyewe, ndo tulikuwa tukiishi naye humu ndani. Huyu ni baba yangu mimi, na sisi ndo watoto wake, na huyu ndo mkewe. Baba ikabidi afunguke aseme, niliwapa pesa nyingi ili muondoke, lakini hamkutaka kufanya hivyo. Sasa mlitegemea mimi ningefanya kitu gani zaidi ya hiki ambacho nimekifanya? Nimefanya hivi kwa sababu hukutaka kunisikiliza wewe mwanamke. Pesa zote nilizokupa karibia inafika hadi milioni 20, milioni 30, lakini bado uligoma kuondoka. Nilitaka nimteke huyu mtoto ili akiondoka huko nikuelekeze ni wapi utampata mwanao. Ukienda kuhangaika kumtafuta mwanao, iwe baba Jeni bye bye, usije kurudi tena humu ndani. Mwanamke akafunguka akamwambia mumewe, huyu ni mkewe sasa wa ushuani, huyu mama mwenye nyumba ya hapa walipo sasa hivi. Akasema, unajua mume wangu, ulijifanya kama una akili sana, lakini haukujua. Ulikuwa unapita kwenye mwezi ambao wenzako tushaliona jua lake, tulikuwa tunajua unakotembea ni wapi. Sikiliza nikwambie, ile siku ulivyoniambia unasafiri ghafla, mimi nikajua kivyovyote isingeliweza kuwa ghafla vile. Nikatafuta mtu nikamtuma ili akufuatilie aone kama kweli unaenda airport. Lakini mtu alikuja akanirudishia majibu kuwa hujaenda airport, zaidi umetokomea Uswahilini. Nikampa kazi akufuatilie akuone huko Uswahilini unakoenda ni wapi. Alikufuatilia mpaka ulipoenda, ukakutana na mwanao getini, mkapokeana na mtoto wako, ukaingia kunako hiyo nyumba mbovu Uswahilini. Nilimwambia endelee kukufuatilia, na hata siku ambayo wewe ulikuwa unarudi huku unaiaga familia yako kuwa unaenda kufight, kuna bajaji ya njano ilikuwa imesimama pembeni yako. Ndani ya ile bajaji nilikuwepo mimi, nilikuwa nakusikiliza na hata familia yako siku ile. Ndo nilipata wasaa wa kufahamiana na familia yako, nilipata wasaa wa kuzungumza na mkeo na watoto wako. Mimi ndo niliyemuita hapa ili nimsaidie. Baada ya kuniingiza ndani kwako, nikaona maisha ulioacha wanaishi mkeo na watoto wako namna gani wanateseka, wanauza maji ili waishi. Kama mwanamke niliumia sana, nisingeliweza kuwa sababu ya hawa watoto malaika wa Mungu wateseke kwa sababu yangu mimi. Babao nimemzuia huku, mimi ndo nilowaita hapa na nikawapa ajira, na kila kilichokuwa kinaendelea mkeo anakupiga maokoto ulikuwa ni mchezo. Kwa mimi nilitaka tu kumsaidia mkeo kutoka kwa mwanaume mpumbavu mjinga ambaye ulishindwa kuthamini familia yako ukaiacha inateseka inanyanyasika. Kwa kipindi chote ulichokuwa ukiishi na mimi, unarukaruka, unafanya matukio, usiku umelala na mimi, mkeo anakuvuta, mnatoka, mnazozana, yote ilikuwa ni mipango tuliipanga. Mimi siwezi kuwa upande wa kumwangamiza mwanamke mwenzangu zaidi. Mimi nakuwa upande wa kumsaidia mwanamke mwenzangu ambaye tayari anahangaika na watoto wamemwacha anateseka. Wewe unatafuta dogodogo mbichi ambayo bado haijazaa. Mwanaume alitubu sana, haikusaidia kitu, akawekwa mbaloni kwa kitendo cha kuikataa na kuikimbia familia yake, kutokomea, kukwepa majukumu, na kitendo cha kutuma watekaji kuja kumteka huyu mtoto ni kosa kisheria. Alivodakwa akaenda ndani. Mama watoto sasa wanakumbatiana, wanalia kwa pamoja, na huyu mwanamke akawaambia pole sana. Kiukweli nilijua siku kama hii ya leo itakuja na kila kitu kitakuwa sawa. Mungu awasaidie sana. Hizo pesa ulizochuma kwake na mali zake zote ambazo mimi nazijua zote nazielekeza kwako, nyie ndo mtakuwa wamiliki, ili maisha yenu yasiendelee kuwa mabaya tena. Mwache endelee kubaki huko jela. Watoto walifurahi sana, wakamkumbatia huyu mama. Hakika ni mama yao wa kufikia, lakini amekuwa na moyo wa utu na ubinadamu sana. Amewasaidia, wametoka kwenye shida, hatimaye wanaenda kuishi maisha makubwa. Kubwa zaidi alilolifanya, hii nyumba ni nyumba ya baba yenu, nyie mtakaa hapa, mimi nitaenda kuishi kwenye nyumba nyingine. Wakabaki wanaishi maisha ya kishua, baba ameenda jela. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Haujapita movie tamu, pita pia kule, maana mambo ni mengi, muda ni mchache, burudani ni za kutosha mpaka naogopa. Bye bye.